Action.
So my guys, this is my home. These are my girls. Wow. Ni kazi hapa nyumbani.
Yes, Mr.
Mimi ndiye Yeah.
Dan. How is you?
I'm good. Long time.
Hey, it's been long, man.
Wow. Karibuni sana, karibuni sana.
Sir. Okay, fine.
Simu, niko na wageni.
Yes, Mr. Dan.
Nani anapiga? President.
Yes, Mr. Dan, this is my group.
Yeah.
Yeah, I was telling you yesterday about. So this is our treasurer and this is my assistant treasurer.
Yeah.
So about the lending of money, so
Unataka pesa ngapi?
it was around half a million.
Half a million. Yeah. They want half a million.
Oh no.
No, hamjui kutafuta pesa nyinyi. You don't have to look for money. Look at my workers, they are very many.
No, Mr. Dan, you know it is our home.
I've been warning you, mjue kutafuta pesa. Mnasikia nyinyi vijana? Mtafute pesa na mwache kwamba okay, enda kwa secretary wapatie hiyo check. Niko na wageni maalum.
Thank you, Mr. Dan.
Baba, this is my friend from Nigeria.
I like Nigerians.
Oh, I will like Nigeria.
Yeah.
Yeah, she's called Obi.
Obi Sigima, Papa yo, Papa Bolimba.
Obi Sikiba. Yeah.
Ah.
Huyu naye ni mwanasiasa, governor.
The one who wants governor in this town.
Yeah, in this country of Kenya. Amekuja kuomba msaada kwangu pia.
We are with you.
Utanipa kura?
We are with you.
Sawa.
Hela zipo, msijali.
Fine.
Huyu nani mwanamuziki? Yeah.
Ah, I like the vibes here, man.
No, bro.
Ah, yeah.
It's my guy.
Oh, fine.
Watu lakini.
Cool.
Tuongana lakini tuonana. So guys, mheshimiwa ulikuwa unasemaje?
Yeah.
Mkubwa, mimi ningependa unisaidie tu fedha za kunifanyia kampeni katika kaunti yangu, manake nasimama kiti cha ugavana, nataka kuwania na sijakuwa na pesa za kutosha, na nimeona bila hizi fedha za kutosha huenda mambo yakaenda mrama katika kuwania kiti.
Umekuwa kwa serikali miaka ngapi wewe?
Nimekuwa miaka 5 ambayo imeweza kupita, lakini
Sasa wewe hujui kupora watu, si ndio? You don't know. You don't know. You don't know. Ha? Jifundishe kupora watu.
mheshimiwa pia
Pesa ya halali haisaidii, pesa ya haramu ndio inasaidia. Haramu bana. Haya, hawa watu wanafikiri wanalipa na nini hapa? So, do this, eh? Nitakuandikia check. Uje kesho asubuhi. Utataka 20 million, eh? 20 million.
Ni milioni 10, lakini pia ukiniongezea nitashukuru sana mheshimiwa.
Nitakuongezea 10, tutaregesha na si unajua unafanya biashara.
Nitashukuru sana mheshimiwa.
Sasa angalia kijana wangu, mtumbuize kidogo mgeni wangu.
Yeah, fine, let me see.
Good guy. Can you hear the price?
Sawa mheshimiwa mkubwa, nimeshukuru sana.
Yeah, tutawasiliana.
Labda tuwasiliane.
Alafu wakati mwingine ufanye booking appointment, usikuje kwangu hivi hivi. You can mess up your life.
Naam boss. Nashukuru nashukuru.
I warn you. Yeah, sawa.
Nasikia boss,
President akwambia alikuwa anasema nini? So, yes.
Labda boss, sasa imekuwaje umepata hii pesa yote bwana?
Ah, takuwa uongo wewe. President alikuwa anasema nini hebu? Kidogo. Unajua watu kama marais, watu wa njaa, president wa njaa.
Sasa mpaka president anaomba pesa bwana. Inakuaje bwana?
Ananipigia ndo huyu, angalia.
Ona.
President mwenyewe.
Pesa.
Hello, mheshimiwa. Unasemaje? Ah, mimi sikuji, labda huyu. I cannot. I have a visitor from Nigeria. Yeah, Obi, Obi, Obi. We are talking in terms of billions of money. Billion. Dhahabu si I cannot say it like that. Nikwambia ukipata nilikuwa ya Diamond amekuja. Niko na mtu amekuja kununua hiyo dhahabu 10 times. Anaitwa Obi. You can even say something to him. Unaweza ongea na yeye. President.
Yes, hello, President. Huh? Yeah, I'm the guy. I'm ready for it.
Fine.
You can do some booking, then we can talk. Okay, thank you. Yeah, tunaweza malizana. Sawa. President,
Oh, okay, tutaongea baadaye. I have a visitor from okay. Thank you. Commissioner is calling. Commissioner sishiki. Baadaye tu.
So imekuwaje umepata hii pesa yote bwana?
Mtu wangu, listen to me.
Yeah.
Mwaka wa 2000 unakumbuka?
Yes.
Wakati dunia ilikuwa inaisha.
Ilikuwa imetangazwa.
Kuna ehe, sasa hiyo mwaka wa 29 watu walikuwa panicked, right? So nilienda pale Parklands. Unajua Parklands?
Yeah.
Pale Parklands nilienda.
In Nairobi.
Ehe, Nairobi.
Yeah, I get it.
So nilikuwa na my unajua Wanugu. Sikia mimi Wanugu.
I know. Yes, I know that guy.
That guy, wewe umekaa Kenya sana. Understand Kiswahili, understand Kiswahili.
Nimekusikia.
So the guy alikuwa my junior, I was his boss.
Wow.
So tukaenda pale, enda letea wageni chai, letea wageni chai. Watuletee, what you take?
Cheko sawa, cheko sawa. Just
Drinks are okay. So walikuja pale Parklands.
Mimi nikawaua. I kill huko kote kwa habari.
You kill for money.
I killed the whole family, bro. All of them.
And how much did you get?
Wash. Gold.
Huh?
Gold.
Yeah.
Diamond. Zinc. That's why all this mushroom, all these people, this guy analipa kwa hiyo kesi. So wakati niliiba, nilipatia wanasiasa fulani pesa, hiyo kesi niliua familia watu. Wewe fanyeni kazi nyinyi. Do work. Kwenda nyumbani, you are going home. Nitawafukuza nyinyi. Ah, you can't embarrass my boys here. Ah, all they from Nigeria come here. Ah.
So after umeua umepata pesa.
Niliwaua wote, familia watu 14.
Yeah.
Nikawaua, nikapata kila kitu. So that way I became rich.
Oh, yes.
That's why I became rich, man.
Aha.
So that's how people became rich.
Yes, and
Yeah, so
having said that, Mr. Boss.
yeah, so feel home. This my nigga. Guys want to dance, can dance.
Yeah.
Yeah.
He's a good dancer, right?
Yeah. So I'm getting maybe something in your account, right?
Yes.
Yeah.
Having said that, boss, you are under arrest.
Yes, sir. Yeah, joking, man.
I come for you.
You have come here to do business.
Under arrest. You are under arrest. C.I.D working for the country. And having said that, the message you give us, we use them.
No. Si wewe ni rafiki yangu.
Oh, yes.
Wewe, nimekuajiri kazi wewe. Wewe nimekuajiri kazi wewe. Wewe, shikeni hawa watu. Who are you?
Under arrest. Simama tuende corporate.
Niite ule